Ndugu zangu, mimi na bwana mkubwa hapa tumeitisha kikao. Kikao hiki ni kidogo pia ni kikubwa, na dhumuni ya hiki kikao ni kuhusu mali za kaka yetu. Nadhani mmenielewa. Hizi mali za kaka yetu tunataka tugawane, tuzigawanye.
Baba mdogo unasema hizi mali tugawane? Ah, haiwezekani.
Haiwezekani, kwani ulichuma wewe?
Haiwezekani, zile mali ni za babangu mimi. Kachuma ni yeye. Ali kipindi alichokuwa anachuma zile mali mimi hakuwepo. Wanaongea nini hawa bana mama? Ah.
Mali gani?
Sikiliza. Nadhani bwana mdogo umemsikia hapa. Ameongea kwa urefu sana. Nadhani mmemuelewa. Sawa? Kama hivyo bwana mkubwa amekufa, ameacha nyumba hiyo, ameacha mashamba, sawa, ameacha viwanja, lazima tugawane.
Lakini hizi mali ni za baba yetu.
Mimi nani?
Baba mkubwa.
Huyu nani?
Baba mdogo.
Sasa wote si baba zako sisi.
Wote ni baba zako.
Naomba mnisikilize.
Haliwezekani.
Naomba mnisikilize.
Mama.
Naomba mnisikilize. Hizi mali tumechuma mimi na mume wangu.
Hapana wifi.
Hakuna yoyote tu hizi mali
Kweli mama.
Kwa kila alikuwa na familia ni ndugu.
Shangazi.
familia.
Haiwezekani hiyo shangazi.
Hebu subiri.
Hilo linawezekana.
Wewe mtoto wewe.
Kwa nini
Ah, ndio hivyo mimi ndio nasema.
Wewe.
liwezekani?
Wewe mtoto.
Bwana mkubwa subiri. Kama huyu mama, sikiliza.
Asinipande kichwani huyu mtoto ujue.
Kama huyu mama hataki hizi mali tuzifanye tuzigawanye, basi alisiwe na wewe.
Dogo wangu, nimewaita hapa, kuna kikao kidogo.
Ndio kaka.
Ehe. Kikubwa nilichoitia hapa leo, nahitaji tujadili jambo moja dogo tu. Najua
Hivi hadi hata kunisaidiaga kupika uwezaji. Kila siku unaniacha nahangaika na mimoto mimi.
Dada mbona unanionea na kila siku?
Yaani unaboa.
Ah.
Dadangu leo na gubu. Na ndio utaolewa kweli.
Anagubu kani mimi?
Ndoa.
Kuingia jikoni siku moja tu kelele zimeanza. Hapana. Mbona kazi?
Sijazoeshwa hivi mimi.
Sikilizeni wadogo zangu, sawa? Nilichoitia hapa leo. Kuna wazo moja ambalo nataka tulijadili hapa. Kikubwa mimi nitakuwa familia, utakuwa familia, utakuwa familia, sawa? Lakini familia zetu zote haziwezi kuishi hapa kwenye nyumba ya urithi. Mmoja wetu hayupo, familia yake itapata shida. Sawa dogo zangu?
Ndio.
Sasa wazo langu mimi nahitaji hii nyumba, au naomba kama wadogo zangu wote tukiwa hapa pamoja, hii nyumba tuiuze. Tukishaiuza tukanunue hata mtaa tatu au mji, yani kidogo kuwe nje ya mji hivi, ili sisi tuenjoy. Mnaonaje?
We kaka, unajisikia unachokiongea
Sana.
Sasa ngoja. Sasa shemeji, wewe upate mwanaume mwingine aje akae hapa nyumbani.
Ba mdogo.
Uone kama
Atembee mali za kaka yetu. Kweli inaingia akilini kweli?
Ba mdogo.
Hapana wifi. Kaka naye ana ndugu zake. Wifi.
Mdogo.
Usianze kusema kwamba
Haliwezekani hili swala.
Wewe.
Hili swala haliwezekani.
Wewe mtoto mdogo wewe, usianze kutupelekesha pelekesha sisi wakubwa
Wewe mtoto huyu.
Mimi ndo nishaongea hili swala hili haliwezekani.
zako sisi. Tumeelewa?
Hili swala litawezekana.
Amini, haliwezekani shangazi, haliwezekani.
Lazima iwezekane.
Litawezekana.
Mamako hataki aolewe na bwana mkubwa, kama vipi? Achape lapa.
Shemeji. Shemeji. Nakuomba huyu mdomo wa mwanao huu, mdomo wa mwanao shemeji huu utakuponza. Kaa chini, ongea na mwanao. Awe na nidhamu.
Yaani ba mdogo zangu nidhani labda mnakuja hapa kutufariji kuhusu msiba uliotokea tena wa ndugu yenu tena kabisa, tena hapo hapo mnatukandamiza
Sawa.
Wewe.
tena sisi.
Mimi baba yako tambua wewe.
Haiwezekani. Haiwezekani hata kama hivyo haiwezekani.
Yaani hiyo inawezekana, sisema haiwezekani.
Oya.
Hiyo ni lazima.
Huyu mtoto asitupande kichwani huyu.
Mdogo wangu sikia. Hawa watake wasitake.
Hii nyumba itaje.
Shemeji ataolewa na mimi, sawa?
Atake, asitake.
Umenielewa? Kama hataki aondoke, atuachie mji wetu.
Yaani unachokiongea unajisikia.
Wewe mwana wazo baya hiyo.
Umeanza kuvuta cha Arusha, si ndio?
Hivi kaka, na ndevu zako zote hizo kaka, miaka yote hiyo uliokaa, na wewe ndio mkubwa katika hii nyumba. Leo umefikia uwezo wa kusema tuuze nyumba kaka?
Mnajua kwa nini mpaka nimesema hivyo wadogo zangu?
Sitaki kujua kwa nini. Lakini jua siku zote mimi nasema kakaangu Jafet ana akili, kakaangu Jafet ndio kila kitu. Na kaa huko mtaani najijua kabisa mimi kivuruge, lakini najua kakaangu najipiga kifua kwa ajili yako.
Subiri dada kwanza.
Eti leo unasema nyumba iuzwe?
Tumuulize kwanza shida nini mpaka yani anafikia stage ya kuuza hii nyumba. Shida nini?
Gonga kidogo mdogo wangu.
Au usiniambie nigonge kidogo.
Umenifurahisha hapo.
Tuambie shida ni nini kwanza.
Shida ambayo ipo, sawa? Tabia zenu mimi zinanikera sana.
Tabia zetu sisi tena.
Tabia zenu. Wewe juzi umerudi saa 6 usiku. Unanigongea mimi mlango.
Kumekucha.
Huyu naye karudi saa 8 usiku. Ananigongea mimi. Mimi napumzika saa ngapi? Kwa hiyo tukiuza hapa, sawa? Ni bora tutoke kidogo nje huko.
Samahani kaka, usiende mbele wala usirudi nyuma.
Sawa.
Hapo hapo ulipoishia tunaanzia hapo hapo, sawa?
Sawa.
Hii nyumba hakuna kuuzwa kaka. Yaani mimi kwa hilo sipo tayari kabisa. Haya, tuuze hii nyumba tunaishije?
Haiwezekani mwanaume mwingine atoke huko aje akae hapa kwa bwana mkubwa.
Wewe mtoto. Wewe mtoto, naomba ukae chini.
Wewe kaa chini.
Usiniambie nikae chini.
Mtoto mdogo anatukorofisha sisi.
Usiniambie nikae chini.
Kama vipi toka basi.
Sawa.
Usiniambie nitoke hapa, ni kwetu sisi.
Ondoka. Tunaomba uondoke hapo.
Alafu chengine amjui babangu kateseka vipi kuhusu hizi mali zake hizi.
Sio
Sasa kuondoka. Kwa usalama wenu ondoke. Ondoke.
na tuondoke.
Wewe.
Nakwambia tuondoke.
Ani subiri, ani subiri.
Afu tuone wewe utafanyaje.
Subiri.
Mtoto mdogo natushinda sisi akili.
Hivi. Sikiliza ndugu yangu. Sisi tuondoke.
Mtoto anaweza akili.
Ila siku zote nazi hashindani na jiwe.
Tutarudi. Twendeni. Ila mama, tambua. Utake, usitake, utaolewa kama utaki.
Kwani mimi nimesemaje mdogo wangu?
Wewe usimuulize unaishije huyu. Huyu sio mzazi wako, sijui unaelewa, huyu ni kaka kama kaka wengine tu. Sikia, nyumba haiuzwi. Na kama unaona unataka kuondoka, si umechoka kukaa hapa ndani eh? Tafuta pa kukaa. Kwanza wenzio akishafikisha miaka 18 mtu mzima anaenda kutafuta chaka. Wewe kazi kila siku kung'ang'ana na dada zako humu ndani.
Yaani wanabiliga.
Mariam, Mariam.
Eti Mariamu nini?
Mariam unanipanda sana kichwani, si ndio?
Sikupandi ila nakwambia ukweli.
Siku hizi umekuwa.
Nyumba haiuzwi.
Siku hizi umekuwa.
Nyumba haiuzwi.
Nisikilizeni, sawa? Nafanya maamuzi mimi kama kaka.
Kaka.
Mtake msitake, nyumba inauzwa.
Na sisi tuna haki vile vile, tushasema nyumba haiuzwi.
Ifu kaka hajaelewa. Nyumba inauzwa, nyumba inauzwa. Inauzwa nini?
Mariam, Mariam.
Nini? Nini?
Wewe kaka una akili kweli wewe?
Nini?
Sana mpigaje mwenzio namna hiyo?
Alichokifanya kizuri?
Naona chochote ni kizuri kaka.
Kwa umefurahi?
Ndio nimefurahi.
Umefurahi?
Nimefurahi ndio. Ondoka zako.
Wewe na huyu wote wapumbavu wakubwa.
Hakuna kuuza nyumba kama uwezo.
Na nyumba nauza, pumbavu nyinyi.
Kama umeshinda kukaa ondoka, muangalie kwanza. Huyu kaka vipi, kaka wa ovyo huyu? Kumbe kuna makaka ovyo na makaka. Yaani ukisikia kaka ovyo ndo huyu. Muangalie kwanza ndevu kama mizizi ya miwa. Pole dada. Pole.
Yaani haki yetu eti iuzwe, hapana.
Kakuumiza namna hii, tuondoke tuende ndani. Huyu kaka kachanganyikiwa tena kavurugwa vibaya sana.
Mama uko wapi? Mimi ndo nishasema mama. Kama mtoto wako mimi. Mimi ndo mwenyewe mama, nitaipambania familia. Hakuna ndugu lolote atakayekuja kuchukua hii familia. This is mine. Mimi ndo nishasema mama. Mama. Nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Mimi ndo nitakayesimamia hii familia, hakuna mtu wowote huyu. Japokuwa hao ni ndugu, hakuna mtu wowote atakayechukua hizi mali. Hakuna cha shamba kuchukua wala nyumba. Wakiendelea kubaki hapa.
Msongo wa mawazo umeni.
Mama, mimi sikubali mama ulisiwe mamangu. Yaani hilo haliwezekani. Haliwezekani.
Sikiliza mwanangu, hata mimi mwenyewe sitokubali mambo hayo. Kwanza alikuwa ni zamani, sio sasa hivi. Yameshapitwa kwanza na wakati. Umenielewa mwanangu?
Alafu chengine mama, vipi kuhusu hawa hapa shule? Mimi nimefikiria mamangu wazo moja. Tuuze yale mashamba yale yalobakia yale mawili, tuchague moja tu tuuze ili tupate hela za kutukizi hapa nyumbani mahitaji. Na hawa pia shule.
Shamba tena? Mbona mashamba yenyewe ni machache? Eh?
Hayo hayo mama.
Tutabaki na nini sasa?
Au mama, ungeenda kuongea na baba mdogo atusaidie kutusomesha. Au mama, mimi nenda nikakae kwa shangazi.
Haiwezekani. Sasa hivi kila mtu na familia yake wanangu. Mmenielewa? Eh.
Mama.
Hebu nendeni mkacheze. Kila Mtu aendelee na shughuli zake.
Mama, mimi ushauri wangu mama, mimi ni huo tu.
Sawa mwanangu, nimekuelewa.
Sawa mama.
Tunauza shamba moja. Sawa.
Sawa mama. Alafu nimekumbuka mama. Vipi kuhusu na ule naye aliyefanya matukio haya yote, si sasa hivi tunapitia changamoto hii. Imefikia wapi mama?
Kashakamatwa na mapolisi mwanangu. Unanikumbusha mbali.
Yaani
Nilimpenda sana mume wangu mwanangu.
mama, imeshatokea tayari.
Kila ninapojaribu kusahau nashindwa. Kitanda kinanibeza, kile chumba kinanibeza. Nashindwa kuvumilia mwanangu.
Mama, sawa. Ila mimi nakuahidi mama, nitapambana hadi kwa mali. Familia yangu itakaa sawa mama.
Msongo wa mawazo umenijaa kichwani, matatizo ugo.
Karibu shangazi za huko.
Salama. Habari za hapa?
Vipi? Ah, salama tu shangazi yangu, si wewe huko.
Wote wazima.
Wajukuu zangu hawajambo huko jamani.
Hawajambo.
Maana hata kuwaleta watutembelee.
Tupo ndugu yangu na maisha yetu. Shangazi, mjomba yupo?
Be. Mjombako yupo.
Yupo. Naomba uniitie.
Mme wangu. Mme wangu.
Naam.
Njoo kuna mgeni.
Haya sawa, nakuja.
Anakuja. Yani shangazi yangu jamani, mjage hata mara moja mara moja jamani.
Si kama hivi leo jamani, leo nimewatembelea. Usijali, tuko pamoja.
Yani tuna furaha kama zote kuja kukutembelea maana.
Ah, asante.
Lakini wajukuu yule mwingine anaenda shule yule.
Anaenda shule.
Unaongea.
Mjomba huyo.
Mjomba.
Karibu.
Asante.
Kwema huko nyumbani?
Kwema, sio habari za hapa.
Ah, hapa salama. Vipi wajukuu zangu, wewe wazima?
Wote hawajambo.
Karibu sana mjomba.
Asante.
Karibu sana.
Aya, mjomba.
Ndio.
Mimi nimekuja. Mguu hapo unaouona huu ni wa kwako.
Kabisa.
Nimekuja kwako, mimi nimekuja kuomba hifadhi. Hata kama wewe ni mdogo, lakini mimi wewe ndo tegemeo langu.
Mjomba, hilo sawa, hifadhi umepata. Hapo utakaa tu. Hifadhi umepata, utakaa. Hamna shida mjomba.
Shemeji zangu wameniambia kama nataka nikae pale katika ile nyumba, inabidi nipate nyumba ile na shamba. Kama sitaki, inabidi mimi nirithiwe.
Mjomba, hilo swala la kulisiwa haliwezekani. Kulisiwa haiwezekani mjomba wangu. Wewe utakaa tu pale.
Nikae nirithiwe?
Kwani shangazi wewe hapo usichokielewa ni nini? Ina maana hivyo umri uliofikia umeishi huwezi hujawahi kusikia kwamba kuna watu wanalisiwa. Sasa hivi ni jambo la kawaida hilo shangazi yangu.
Shangazi, hata wewe mwanamke mwenzangu
Ni jambo la kawaida sana.
unaniambia mimi nirithiwe? Umri wa wale watoto ambao waliokuwepo na watoto watatu, inabidi wote mimi nije kukaa nao hapa.
Ni jambo la kawaida shangazi. Yaani kwa mimi shangazi yangu sioni ajabu. Maana ni jambo la kawaida kwa sasa hivi, dunia yetu ya sasa hivi ni jambo la kawaida sana.
Ngoja nani? Mjomba. Yaani mimi nilijua hifadhi ya kukaa wewe leo, huenda kesho kaondoka. Kumbe hifadhi ya kuchukua watoto wako kuja nao kae hapa. Hilo mjomba, kwa hifadhi ya kuja na watoto hapa ni changamoto, sababu hii nyumba ndogo pia na mtoto yuko shule anakuja wiki ijayo.
Mjomba, hata wewe tegemezi langu unaongea hivyo?
Mjomba, nishasema hapa hamna hifadhi. Hiyo nielewi.
Au Mungu subiri nikwambie. Tumpe siku mbili kwa kumsaidia, tumpe siku mbili akae hapa, afu baadaye akatafuta maisha mengine.
Mjomba, sasa sikia, kama alivyosema mke wangu, utakaa hapa siku mbili. Tofauti na hapo haiwezekani kukaa hapa. Nyumba hii ni ndogo.
Kumbe kweli
Na watoto wanatoka shule wanakuja. Sasa ukija na watoto zako hapa, siwezi lisha familia mbili, maisha magumu. Hapa ni mjini, kumbuka mjomba. Kwa hiyo wewe nenda kubali kulisiwa. Tumeelewana?
Kumbuka Keneo ni tegemezi langu.
Sawa, mimi tegemezi lako.
Sina mtu mwingine zaidi yako.
Haiwezekani mjomba. Mjini maisha magumu.
Naomba unipe msaada mjomba.
Hapana mjomba. Haiwezekani. Mke wangu, mimi naelekea kazini. Kama utakubali kukaa siku mbili au leo uondoke hapa, nafasi hakuna.
Shangazi,
Shapo hapo. Sasa sikiliza nikwambie. Umenielewa? Kama tulivyokuambia, tunakupa siku mbili ukae hapa.
mnisaidie.
Usinishike. Shangazi unaukona mimi. Sikiliza, hapa kwangu hakuna kuja kukaa mtu yoyote hapa. Sio, unanielewa? Alafu siku nyingine ujue kwamba hapa sio sehemu ya kuombea misaada. Nenda kule wanapotoa misaada. Sijui unanielewa? Tena uishie hapo hapo kuja kwangu. Mbavu.
Msongo wa mawazo umenijaa kichwani, matatizo, ugomvi, tafrani, kila siku vikwazo havituishi duniani. Mafezuli
Utusamehe